Naam. Bwana mtazamaji wa Trend Sports, leo nataka nikwambie kwamba kuna jamaa ambaye ni maarufu sana huko mitandaoni hususan katika ulimwengu wa sports, ulimwengu wa burudani za michezo hususan football. Huyu ni shabiki wa Yanga mwenyewe ni Baba Rabi anaitwa hivyo, lakini pia mwenyewe huaga sometime anajiitaga shetani la Yanga. Sasa huyu jamaa ni kwamba huaga anawekaga ahadi nyingi sana pale ambapo klabu yake ya Yanga ikiwa inakutana na timu yoyote ile. Kabla ya mchezo huaga anafanya interview na kuweka ahadi kwamba iwapo kama matokeo yakiwa tofauti kutokana na jinsi ambavyo yeye anavyoiamini klabu yake, huaga anaweka ahadi nzito. Siku nyingine anasema kwamba wamkate makalio, siku hiyo anasema kwamba wampige kama mwizi, siku hiyo anasema kwamba wamchukue mkewe, siku hiyo anasema kwamba labda, yani anatoaga ahadi za namna hiyo. Sasa hivi karibuni ni kwamba baada ya Yanga kupigwa kuchezea kichapo mara mbili mfululizo baada ya kupigwa goli moja dhidi ya Azam and then jana kupigwa goli 3-1 dhidi ya Tabora United, ni kwamba huyu jamaa shetani la Yanga ameomba, maana tunafahamu kabisa kwamba Yanga wanatamba sana na nyimbo yao ya Yanga inafungwaje, Yanga bingwa bwana na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa mujibu wa huyu mshikaji amesema kwamba bwana, ile ngoma kwa sasa hivi ni fedhea kweli kweli kuisikiliza. Ngoma inaitwa Yanga inafungwaje na huku timu imefungwa mfululizo mara mbili. Kwa hiyo ameomba kwamba serikali ifungie wimbo ule wa Harmonize, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana wacheke baada ya kuona kwamba jamaa ametoa rai kwamba serikali ifungie nyimbo ya Yanga bingwa ya Harmonize kutokana na matokeo mabovu ya timu hiyo. Ni kitu ambacho kimechekesha, ni kama kibonzo. Watu wengi sana wamekufa mbavu. Ukiwa kama mdau, wewe unalizungumziaje hilo? Weka maoni yako katika comment section. Ukiwa kama wewe ni shabiki wa Yanga, ukisikia sasa hivi kutokana na matokeo haya ya timu hii ya Yanga, ukipita mtaani ukisikia hii nyimbo inapigwa unajisikiaje? Na kama wewe pia ni shabiki wa Simba, ukisikia hii ngoma na matokeo ya Yanga jinsi yalivyo sasa hivi unajisikiaje? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.